Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu wameshindwa kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kile kilichoelezwa ni changamoto ya usafiri wa gari la magereza. Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka sita yakiwemo ya kufadhili vitendo vya ugaidi na kukusanya pesa kwa ajili ya kufanya vitendo vya kigaidi katika kesi ya uhujumu uchumi namba 63 mkwaju 2020. Mashtaka mengine ni kula njama za kutenda kosa, kukutwa na silaha aina ya bastola, risasi pamoja na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kinyume cha sheria. Mbali na Mbowe ambaye ni mshtakiwa wa nne katika kesi hiyo, wengine ni Halfani Hassan Adam Kasekwa na Mohamed Lingwenya. Kutokana na hali hiyo, kesi hiyo imeendeshwa kwa njia ya video, huku washtakiwa watatu Mbowe, Hassani na Lingwenya wakiwa gereza la Ukonga na Kasekwa akiwa gereza la Segerea. Kutokana na hali hiyo, mahakama imelazimika kusikiliza kesi hiyo mara mbili kwa washtakiwa waliopo Ukonga kisha kuhamia gereza la Ukonga aliyoko Kasekwa. Awali jopo la mawakili watatu wa upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila umedai kesi hiyo iliitwa kwa ajili ya kutajwa. Baada ya kueleza hayo, kiongozi wa jopo la mawakili wa utetezi Peter Kibatala amedai alitarajia wateja wake wapelekwe mahakamani kwa kuwa wamewasilisha taarifa ya kusudio la kuiomba mahakama hiyo kuipeleka mahakama kuu kama swala la kikatiba kutokana na matamshi yaliyotolewa na taasisi moja nchini. Kibatala amesema kuwa taasisi hiyo ambayo hakutaka kuitaja kwa jina kuwa imeingilia uhuru wa mahakama.
Leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2021, shauri la uhujumu uchumi ambalo lina la uhujumu uchumi nambari 63 mwaka 2021 ambalo lina mkabili mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu limekuja mahakamani kwa ajili ya maelekezo ya kisheria kutoka kwenye mahakama. Na kilichotokea leo ni kwamba washtakiwa imeshindikana kuletwa kwa sababu wenzetu upande wa mashtaka wamesema kulikuwa na tatizo la usafiri. Tumetoa hoja tukisisitiza kwamba kwa maoni yetu ni vizuri na ni muhimu washtakiwa waletwe mahakamani kwa sababu pamoja na mambo mengine tumeleta taarifa ya kusudio la kuiomba mahakama ipeleke Mahakama Kuu kama swala la kikatiba matamshi ambayo yametolewa na taasisi fulani hapa nchini. Sina haja ya kurudia taasisi, watu wote wanaifahamu, wameisikia. Tunachosema ni kwamba taasisi hiyo, maneno yale au matamshi yale, kwa maoni yetu sisi na maoni ya wateja wetu, yameingilia moja kwa moja uhuru wa mahakama. Sio mahakama hii tu, lakini pia hata mahakama ambayo itakwenda kusikiliza shauri la kigaidi au la ugaidi ambalo linawakabili washtakiwa, kwa sababu mnafahamu kwamba ni mahakama kuu ndio ambayo ina mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri lile. Kwa hiyo tumesema kwamba kwa kuwa mamlaka ile ni mamlaka yenye nguvu na yenye ushawishi, basi matamshi yale kwa namna yalivyotamkwa yamewafanya wateja wetu waone kwamba tayari wameshahukumiwa na kwamba hakuna namna yote wanaweza wakapata fair trial. Kwa tumeomba swala hilo la iwapo au la matamshi yale ya taasisi hiyo yameingilia uhuru wa mahakama, na iwapo au la matamshi yale yamesababisha, kwa Kiingereza tunaita mistrial, yamesababisha kesi isiwe na mantiki tena kiasi kwamba hakuna namna ya kufanya isipokuwa kuifuta. Kwa tumeomba kwamba mahakama hii, kwa sababu yenyewe haina uwezo wa kusikiza shauri la kikatiba, ni swala hilo haina uwezo mahakama hii kulitolea uamuzi kikatiba, basi mahakama hii tusikilize, na ikiridhika basi ilipeleke kwenye mamlaka, mahakama yenye mamlaka ambayo ni mahakama kuu, ili mahakama kuu ikaangalie, je, matamshi yale yameingilia uhuru wa mahakama, na je, matamshi yale ni kweli kama tunavyosema sisi yameletea mistrial, kwamba hakuna kesi kwenye macho ya mtu mwenye uwezo wa kawaida. Kwa hiyo mahakama imepanga kwamba mambo yote hayo yatasikilizwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 saa 3 asubuhi, na imetoa amri mahususi kwamba siku hiyo washtakiwa wote lazima wawepo mahakamani physical, yani wawepo, sio kwa njia ya video conference tena, wawepo ili waweze kushiriki kwa ufasaha katika hizo hoja ambazo tulikuwa tunazitoa kuomba kauli zile zifanyiwe tafsiri ya kikatiba. Ni hayo tu kwa leo, nawashukuru.
Hata hivyo, hakimu Simba baada ya kusikiliza hoja za pande hiyo ameahirisha kesi hiyo hadi Agasti 27, 2021 itakapoitwa kwa ajili ya usikilizwaji.
Ni vyema umma wa Tanzania ukakumbuka kwamba kabla rais hajahutubia bunge na kutoa ahadi ya kukutana na vyama vya siasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, tulimwandikia barua rais tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2021 kwa ajili ya kuomba kukutana na rais, kutoa mwito wa kukutana na rais. Na tarehe 16 mwezi Aprili kupitia kwa wasaidizi wake, rais alijibu barua tuliyomwandikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na katika majibu tuliyoletewa tulielezwa kuwa rais yeye mwenyewe aliisoma barua ya mwenyekiti Freeman Mbowe na kwamba yuko tayari kukutana na Chadema na kwamba tutaelezwa tarehe ya kukutana na rais. Kwa hiyo rais kuzungumza hivi sasa kwamba kwa miezi yote hiyo kikao mazungumzo ya Chadema na rais hayajafanyika kwa sababu baraza la vyama vya siasa lilikuwa halijachagua viongozi, wakati kipindi chote hicho baraza la vyama vya siasa lilikuwa na uongozi. Kimsingi ni vyema Ikulu ikaeleza sababu halisi ya kwa nini mpaka sasa rais pamoja na kuahidi kwa barua, rais hajakutana na Chadema. Ni muhimu tukaeleza kupitia umma wa Tanzania na jamii yote ya kitaifa na kimataifa. Milango yetu sisi Chadema kukutana na rais bado iko wazi. Tunachosubiri na tunatoa mwito kwa Ikulu ni kuweza kututaarifu na kutujibu kama walivyoahidi juu ya tarehe ya rais kukutana na Chadema. Kwa sababu ukiondoa yale ambayo tulipanga kuzungumza naye ya kipindi cha kati ya 2016 mpaka 2020, ya kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020, sasa yamejitokeza mambo mengine zaidi yenye haja ya uharaka wa kukutana kwa mazungumzo. Kwa sisi kama Chadema hatujafunga milango ya mazungumzo na rais, lakini hatuko tayari wakati wowote kuachia uongo, upotoshaji, kauli zisizokuwa sahihi, zisizokuwa za kweli zikatamalaki katika taifa letu. Na ndio maana tumewaita kuyazungumza haya katika hatua ya sasa, kuwapa taarifa ya upande wetu juu ya haya yanayoendelea, na tunaamini kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atayasikia haya kwa ukamilifu wake, na pale ambapo wasaidizi wake wamempa taarifa za uongo na matokeo yake amezungumza uongo,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.